Anayekumbuka. Moja ya kitu ambacho rafiki zangu wapenzi mlioko hapa katika ibada ya jioni ya leo, moja ya kitu ambacho tunapaswa kumshukuru Mungu kwacho ni kumshukuru Mungu maana ametukumbuka kwa kambi nyingine tena 2020 na ngapi? Yaani wewe uliyeko hapa, mama, baba, mama, kijana, mtoto, yaani uliyeko hapa, ninaomba tu uelewe ya kwamba Mungu kukumbuka kufika kwenye kambi hili la mwaka 2025 sio kwa sababu wewe umeomba sana. Kuna wale wataalamu ndani ya kanisa wa kufunga na kuomba. Wanakwenda mbele za Bwana wakiwa wanaomba na wanainuka kwenye magoti wanasema, nimeelewana na Bwana kwamba mwaka huu sifi. Wewe siku maombi yako, yani umeelewana na Bwana kiasi kwamba leo uko hai, uko hapa kwenye makambi. Sio hivyo. Kuna wale wataalamu wa kutoa zaka na sadaka. Yaani kuna mtu hapa kwenye habari ya zaka na sadaka yuko innocent, hana hatia, maana anatoa zaka na sadaka kwa uaminifu. Rafiki yangu uliyeko hapa, wako wanaotoa zaka na sadaka, yani wametoa zaka na sadaka si asilimia moja ya kumi tena, wanatoa 20 ya 10. Yani wamejenga makanisa, wamedhamini maefoti, wamedhamini makwaya, wamenunua vyombo vya makanisa, lakini bado wamelala. Si kwamba unatoa zaka na sadaka sana. Mmoja yuko hapa anasema, we mimi nyama sili, nyama sili kabisa. Mimi ni reform, mimi nafanya matengenezo ya afya. Mimi nakula mboga mboga, mimi nakula asali sana, mimi nyama nyama, mimi mnavu kwa sana, dagaa mara chache sana. Wewe si kwamba hivyo ndivyo vimekufanya mpaka leo uko hai, upo kwenye kambi hili. Nataka nihitimishe kwa kusema ya kwamba Mungu kuruhusu uwepo kwenye kambi hili 2025 maeneo ya hapa hapa Kisangara Lembeni, rafiki zangu mpenzi wa Bwana, ni kwa neema ya Yesu. Na wale wanaotambua ya kwamba ni kwa neema ya Yesu mara nyingi hawadeki sana, ila ni majasiri, maana wanakwenda wakimtumainia nani? Mungu anayekumbuka. Ukisoma kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya 8 na kuendelea, anazungumzia habari ya gharika. Mnaelewa vizuri watu wa Mungu mlioko hapa, habari za gharika ya kile kipindi cha Nuhu. Mnaelewa ilikuwa sio tukio dogo sana. Nilikuwa nasoma baadhi ya vitabu, hasa kusoma kitabu cha The Pagan Prophet, Wazee na Manabii, ukisoma ile sehemu inayosema gharika, na leo nitazungumza sana after flood, baada ya gharika. Kwa hiyo utasoma ile sura inayosema gharika na ile sura nyingine inayosema baada ya gharika. Ukisoma nakwambia kwamba kipindi kile cha gharika ile, wanasema ya kwamba maji ilitoka chini, alafu nyingine ilitoka. Inasemekana ya kwamba baadhi ya waandishi wanasema ya kwamba ilifikia hatua mpaka shetani akasema hapa ninakuisha. Kuna wakati Mungu anapigaga mapigo makali to the point ya kwamba hata adui wa mioyo yetu, hata adui yako, hata yule ambaye anayenichanganya, yani hata yule ambaye anayeniwindawinda, yani hata yule ambaye, yani kuna wakati Mungu anafanya matukio kiasi kwamba hata yule ambaye anayenipiga vita anaogopaga. Yaani sikia rafiki zangu, mabinti, vijana wa kike na wa kiume mlioko hapa, kina baba na kina mama, kuna wakati Mungu natamani afanye matukio kwenye maisha yako ya kila siku kiasi kwamba hata yule anayekuonea wivu wa shetani ahofu, amuone Yesu akikutendea. Jamani, haleluya. Habari ya safina, ni siku zikaenda. Biblia inasema ya kwamba mvua ikanyesha kwa siku 40 kama tunavyoelewa. Ukisoma hii Mwanzo sura ya 8 aya ya kwanza na ya pili na ya tatu, utakuja kugundua ya kwamba maji ilikaa juu ya nchi kwa siku 150, si ndio? Kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 8. Lakini tunaelewa vizuri ya kwamba mvua ilinyesha siku ngapi? 40. Kwa hiyo kama mvua ilinyesha siku 40 na maji yakatuama juu ya vilindi vya nchi kwa siku 150. Kwa lugha rahisi, Nuhu alikaa ndani ya safina kwa siku ngapi? I don't know, tunazungumza hii ya Mwanzo sura ya 8. Kama kuna siku, mara Biblia inasema ya kwamba mara baada ya hizi siku 150 za maji kukauka ndipo akatoka. Na kuna hii siku 40 hizi za mvua kunyesha.
Aya, wewe unasema mwaka mzima 190. Aya, tuishie hapo, tuachie hapo. Endelea kuchunguza. Lakini Biblia inaambia ya kwamba habari ya safina ulikuwa ni uzoefu ambao tusidhani ya kwamba ulikuwa ni wa kawaida sana. Yaani tusidhani kwamba Nuhu alikuwa amerelax sana kule ndani ya safina, yuko huru, wanapiga story, wanagongana na nini, wanagongiana, wanasema Waswahili kushota, wanacheka mpaka wanachoma ile. Kuna kale akichoka anacheka mpaka usikie ai. Wasikia wanacheka kwa wasikia. Usisani ya kwamba maisha yalikuwa hivyo. Lazima uelewe, ukumbuke ya kwamba Nuhu alikuwa amezoea kuishi chini ya miti, alikuwa amezoea kuishi kwenye anga, hewa nzuri ya kutosha, oxygen ilikuwa nzuri ya kutosha, alikuwa anakula anavyotaka. Lakini sasa hivi yuko ndani ya safina, maisha yake yani yamelimitiwa kwamba utatoka, utatembea hapa mpaka pale, utaenda hapa mpaka pale, utakula hiki na hiki kilichoko ndani ya safina tu, utaona hivi tu, utaona tu hayo mambao na lami huko, utasikia kelele tu za kunguru, utasikia kelele za chura, utasikia kelele za tembo, utasikia kelele za pundamilia, utasikia kelele za ndege asubuhi na nini. Hao tu ndio utakaowasikia na utaona tu vitu hivi. Yaani maisha yake alitoka kwenye sehemu ambayo alikuwa ameizoea, alikuwa na uhuru wa kuona anachokitaka, alikuwa na uhuru wa kula anachokitaka, lakini ghafla anaingia kwenye eneo ambalo vitu vya kuviona viko limited. Lakini Mungu anaruhusu Nuhu apitie kwenye kipindi kama hiki kwa siku kadhaa. Lakini Mungu kufanya hivyo kwa Nuhu ilikuwa ni kwa makusudi yake maalum kabisa kwa ajili ya uzima wa Nuhu. Naomba unisikie rafiki yangu. Kama nilivyosema, uzoefu wa kuingia ndani ya safina ulikuwa sio wa kawaida. Usizani ya kwamba ndani ya safina Nuhu akiwa ndani ya safina, mama yangu uliyeshika shavu, usizani ya kwamba Nuhu akiwa ndani ya safina harufu ya kinyesi cha paka ilibadilika. Ilikuwa pale pale. Usizani ya kwamba Nuhu akiwa ndani ya safina mlio wa ng'ombe ulibadilika, ulikuwa pale pale. Kuna yule mnyama mmoja akilia ni kama sekunde 10 au 15 hivi. Sio mwelewa yule jamaa anaitwa punda. Usikia nayo hii, hebu naimalize mambo yake tuendelee na mambo mengine. Si kwamba namna ya kulia ilibadilika, ilikuwa ni ile ile tu. Ilikuwa ni mazingira ambayo ni magumu, lakini Nuhu ilibidi ayavumilie, maana aliyeruhusu apitie hapo alikuwa ni Mungu wa mianga na Baba mwenye upendo. Jamani, haleluya! Kuna wakati rafiki zangu wasafiri wa kwenda mbinguni mlioko hapa, Mungu anaruhusu tupitie vipindi vigumu. Kuna wakati rafiki zangu wapenzi wa Bwana mlioko hapa kwenye kambi la Kisangara, Mungu anaruhusu tupitie vipindi vya machozi. Kuna wakati Mungu anaruhusu tupitie vipindi ambavyo ni vya giza, lakini anafanya hivyo makusudi kabisa kwa ajili ya wema wake wa upendo kwenye maisha yako. Ndio maana ili hapa kuna watu ambao, ili ujue ni kwa ajili ya wema wa Mungu, kuna watu ambao wako hapa, yaani maombi kwao kama tulivyokuwa tunazungumza, yaani akiingia ndani ya kitanda, Pastor Wesley akiwa anakwenda kulala, wale ndio wale wanashtuka kwenye kitanda, sijaomba, yuko hivi. Kwanza hapo akiwa amelala hivi, ananyanyuka anaweka mkono kwenye kitanda hivi, yaani ile akisema amina, ameunganisha hapo hapo. Kuna watu wa design hiyo. Na Mungu anasema mbona hii ibada lakini haiko wewe. Mbona hii haya maombi lakini ni kama vile haieleweki. Yaani kuna watu mkiongea hivi wanaelewa, maana ndio staili yao. Na wakafundishwa zile principles za maombi. Pastor Wesley wakaambia kwamba kuna maombi ukiomba ukiwa unatembea, kuna maombi ukiwa umeketi. Na wakaambiwa Bwana anaangalia moyo, hata ukiwa umelala, nyuka ombi kwa imani, Bwana atakusikia wewe. Kuna watu wakiomba wakiwa wamelala ni sawa. Kuna wazee wanaitwa wazee 24 kule mbinguni. Hivi wazee unasikia habari zao? Muda wote ni nini? Mtakatifu. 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 Dada yangu, na hao hawana dhambi hata punje ya dhambi. Yaani wewe tu uko hapa unasema huyu mchungaji namalize jamani. Kana ni poa na ufupi wake tayari ni dhambi hiyo, unakosoa uumbaji wa Mungu. Lakini mtu alizali ndio muda wake, muda wa maombi ukifika, yani yani maombi. Mpaka tena anasema jamani Mungu una vituko.
Na mtu ili aombe Pastor Wesley, yani lazima Mungu aruhusu apitie kipindi kigumu, mchawi apenye, aingie akiwa amelala, aamke asubuhi amenyolewa nywele nywa, alafu aone nyayo ambazo hazieleweki kwenye sakafu yake. We! Yaani hapo hata mchungaji aliyekuja maombi mwaka 97 ambaye yuko hai tu, kesho yake atapokea SMS, Pastor, tung'ang'anie msalaba, mapambano yameanza. Sasa mapambano hayo bwana unayataka mwenyewe wewe. Yaani kuna watu wengine rafiki zangu mlioko hapa, ili awe mwana maombi, mama yangu nani sikia hapa, ili awe mwana maombi, kuna binti ili awe mwana maombi, yaani lazima apigwe kibuti na James, anyukwe kibuti na Jafari, apigwe kijiti na Ombeni, apigwe kibuti Wesley Sore na Wesley, apigwe kibuti na Amani, apigwe kibuti na ndio anasema Yehova. Ndipo anasoma anakumbusha ile nukuu ya Roho ya Nabii ya kitabu cha Letter to Young Love kinachosema ya kwamba ikiwa unataka uolewe, ulikuwa umezoea kuomba mara mbili au mara tatu, omba mara nne za mara mbili za sema. Hata Roho Nabii nisema hivi sasa, mimi ni mtu wa maombi. Jumatano pastor, nyie si mnakuja ile saa 11. Mwanamke au kama ni kijana, ikiambiwa ni saa 10:15 yupo anaanza maombi ya binafsi. Yaani ikiambiwa ule muda wa Jumatano ule ile saa 11 ya maombi, mwenzako ameomba mara tano mara nne. Anajua mzigo alionao. Na napenda hii ninapozungumza haya Pastor Temba, rafiki yangu mmoja mchungaji mwenzangu, hii naifurahia sana. Yaani yule jamaa ni mchungaji, tunasoma dada yangu, tunasoma mama yangu, tunasoma brother. Tuko chuo tunasoma kule, tunapiga pili kama kawaida, tunafundishwa mambo ya kichungaji, tunafundishwa mambo ya kazi na kadhalika. Sasa rafiki yangu yeye muda ukafika, Pastor wewe unaweza ukaelewa sana hili na Pastor Temba. Wachungaji wengi, mwinjilisti, wachungaji wengi. Sijawahi kuona mchungaji ambaye aliyesoma maisha ya raha chuoni. Wachungaji lazima waingie wapitie rough time, yani mara hiyo awe machinga. Mimi mnayeona hapa nilikuwa machinga. Yaani hizo dawa za viroboto, kunguni, sio nani, nilikuwa naweza kupangilia vizuri. Viroboto, kunguni, miba, sio nilikuwa najua kupangilia vizuri. Na last time nikakutana na mtu mmoja anatokea nyumbani huko Upareni Mbaga, na muda huo niko Arusha, ninauza dawa za mitishamba kwenye basi. Sema huyu jamaa si ndio amesema ameenda kusoma uchungaji. Sasa yaani huyu jamaa anauza madawa huku kama babu yake Justin. Simu ikapigwa nyumbani kwamba hello, yule jamaa wala. Jamaa nimemkuta huku Arusha. Kuna gari moja la Msabato ilikuwa inaitwa nani? Inaitwaje ile basi ile pasta la Msabato jamaa Kakore. Nimemuona kwenye Kakore huku anauza madawa. Nazungumza habari ya kwamba wachungaji wengi wamepitia rough time, yaani wamepitia kipindi kigumu sana kwenye kusoma. Rafiki yangu mchungaji, muda ulipofika wa kufanya mitihani, pesa ikawa haipo. Bwana wewe. Moja ya kipindi mchungaji alichoomba ni hicho. Basi tunatoka kwenye zile prepo za kawaida zile, mara nyingi tunafungaga saa 3, saa ngapi tunarudi zetu nyumbani kupumzika. Yaani tunamaliza prepo, tunafunga, library inafungwa, tukija nyumbani pastor hayupo. Pastor tarudi saa 9. Asema pastor, siku hizi imekuwaje? Kuna namna nini? Anasema bwana, acha tu. Kuna lugha ile alikuwa anatumia, anasema kwamba pastor, nilikuwa na mimina moyo wangu kwa Bwana. Mwanaume akaomba. Unajua kuna wakati tuweni tu wa kweli mbele za Mungu. Kuna wakati tunaomba mbele za Mungu mpaka tunakosa maneno mengine. Tunafika tunapiga magoti sema Baba asante maana umenielewa. Kwa mchungaji ameomba, mchungaji ameomba, ameomba maneno yote mpaka akafikia hatua akamwambia Bwana. Sasa hii ndio nilipenda, akasema akafikia hatua akamwambia Bwana, usiponitendea sasa hapa, siku zimebaki chache nikiwa kwenye mtihani, nitagundua ya kwamba sina wito, nitarudi kulima tangawizi. Mmenielewa anatokea wapi? Mchungaji anasema ya kwamba wakati yuko kwenye maombi Pastor Wesley anaomba, mchungaji yuko kwenye magoti anaomba, anaomba. Ndipo kwa mara ya kwanza pastor wangu anisema, pastor, nikiwa kwenye magoti nimepiga magoti ninaomba, nikasikia kitu kama kizito kimenigusa kwenye bega langu. Sasa kiliponigusa akasema, jamani, ni kitu gani hiki? Akasema, nikafikiria, akasema hapana. Baadaye anasema akasikia maneno yanazungumza kwenye masikio yake, yanamwambia, pastor, Mimi ni nani? Pastor anasema akajibu akasema, wewe ni Simba wa Yuda. Pastor anasema alipojibu hivyo, ile sauti ikamwambia, kama mimi ni Simba wa Yuda, wewe ni nani? Pastor akasema, mimi ni mtoto wa simba. Kuanzia hapo pastor tukamuita mtoto Simba. Mpaka leo namuita mtoto Simba. Na mara nyingi kila wiki, yani wiki haiishi, utashangaa ametuma picha kwenye status, maana sasa hivi anafanya kazi. Utashangaa ameweka picha kwenye status ambayo ni simba mkubwa na mtoto wake yuko mbele. Basi baadaye ananiambia, ninamshukuru Mungu kwa kipindi kigumu nilichopitia kwa kukosa ada. Maana ni kwa kukosa ada kwa mara ya kwanza nilisikia sauti ya Mungu ikizungumza na mimi. Naweka vizuri hii rafiki yangu uliyeko hapa. Kuna wakati tunapitia vipindi vigumu katika maisha yetu, si kwa sababu Mungu ametusahau, si kwa sababu Mungu hatujali, lakini anafanya hivyo kwa ajili ya mema maishani mwetu. Na ndio maana nyie mlioko hapa, watu wengi, mashujaa wengi, wazee wa imani wengi walipitia nyakati ngumu na wakazishinda. Ndiyo maana leo tunawaita wazee wa imani. Ukisoma mtu anaitwa Daniel tunduni mwa simba, Bwana akamvusha, tukamuita mtu wa kujifunza sana habari zake. Ukisoma habari za mtu anaitwa Sam, tunaelewa vizuri. Ukisoma habari za mtu anaitwa Daudi, alipambana na Goliath, alipitia nyakati ngumu, na katika nyakati ngumu hizo alipozishinda, jina lake likaandika kwa namna ya pekee. Nataka nikutie moyo jioni hii ya leo ya ibada, mpenzi wa Bwana, usiumie, usiwaze ukalia ukachoka unapopitia vipindi vigumu. Nyenyekea, omba kusudi la Mungu kwa hivyo vipindi, maana mara nyingi ni kwa ajili ya wema wetu maishani. Jamani, Bwana apewe sifa. Biblia inasema Nuhu, Mungu akakumbuka Nuhu kumtoa kwenye safina, na anapotoka kwenye safina Biblia inasema kwamba na wanyama wote na kila kitambacho akakumbuka, na akaruhusu Nuhu atoke sasa kwenye safina. Kuna kitu ambacho nilikuwa na nilikisoma alafu nikafurahi sana. Pastor Wesley na washiriki mlioko hapa na Pastor Temba na watu wote tulioko hapa. Ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii, mama yangu, ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii kwenye ile sura inayosema baada ya gharika, Biblia ina Roho Nabii inasema ya kwamba muda ulifika, na tunaelewa wote tulioko hapa ya kwamba safina ilipopaki pale kwenye ule mlima wa Ararati, si kwamba walitoka hapo hapo, si ndio mzee? Si kwamba walitoka hapo hapo, ila Biblia inasema ya kwamba Nuhu akatuma kunguru na kunguru akaenda akaishia zake. Baadaye akatuma njiwa. Alipotuma njiwa, ndipo Biblia inakuambia ya kwamba njiwa akaleta jani. Njiwa alipoleta jani, alipoingia nalo kwenye safina, Nuhu akasema kila kitu sasa nini? Ni safi. Maana majani tayari yashafanyeje? Na Nuhu akiangalia kwenye kadirisha anaona vilele vya milima vimeanza kuonekana, anasema kila kitu ni safi. Lakini kuna kitu ambacho nikipenda sana ukisoma Roho Nabii anakuambia kwamba Nuhu hakung'ang'ana kutoka kwenye safina hata kama njiwa ilileta jani kutangaza ya kwamba hali ya nje iko salama, ila Nuhu alisubiri. Ninaomba mnisikie rafiki zangu mlioko hapa jioni ya leo. Nuhu alisubiri malaika yule yule aliyetumwa kutoka mbinguni kufunga safina. Nuhu alisubiri malaika yule yule atumwe kutoka mbinguni ili aje atoe ruhusa ya mlango kufunguliwa ili Nuhu na watu wake watoke. Yaani Pastor Wesley, kwa lugha rahisi ni kwamba Nuhu alisubiri ruhusa ama kibali cha Mungu. Yaani wanakwaya wa Lugalo, narudia kwenu tena. Yaani wanakwaya wa Lugalo mnaoimba habari ndugu zetu wako salama, sijui kuna amani na kitu kama hicho. Sikia rafiki zangu wanakwaya wa Lugalo, yaani Nuhu alisubiri apate kibali kutoka, jamani, kwa nani? Naomba niweke sawa hapa rafiki zangu. Moja ya kitu ambacho tunapaswa kukiomba sana washiriki tulioko hapa, Waumini tulioko hapa kwenye kambi hili, moja ya kitu ambacho tunapaswa tukithibitishiwe kutoka kwa Mungu kabla hatujafanya jambo lolote ni kibali kutoka kwa Mungu. Naongea na vijana mlioko hapa ambao hamjaoa na kuolewa. Rafiki zangu wapenzi wa Bwana, kuna wataalamu wa kuigiza. Yaani kuna vijana wa kiume mwinjilisti wazuri wa kuigiza. Kuna vijana wa kiume rafiki zangu siku hizi wako kimisheni sana. Yaani anasalia hapo Same Sento na anahitaji mchumba na ameambiwa kwamba ukifika hapo kanisa la Lembeni, kanisa la Kisangara, hapo wako wadada wazuri, wako mabinti wazuri wanaoimba. Anakaa kimkakati kabisa. Kimkakati kabisa. Anapiga na suti yake nzuri, anatengeneza na afro yake nzuri, lakini si hivyo tu, anavaa na tai vizuri, yani anakupigia tai alafu anakupigia na haka hapa. Yaani kipasta Wesley hivyo. Piga katai hapa anakupigia na kitambaa. Yaani kuonyesha ya kwamba niko zaidi ya smart. Pastor, Bwana akubariki sana pastor. Kama kuonyesha kwamba niko zaidi, lakini huyo huyo ambaye anaweza akaja hivyo. Kama rafiki yangu hujaomba kibali kutoka kwa Mungu, unaweza kutenda bomu litakalo kutoa machozi utokapo na uingiapo, uketipo na uamkapo, ulalapo na uamkapo, unywapo na ulapo. Yaani kuna watu ambao nawaelewa, vijana wa kike waliona jamani, yule mhubiri mzuri, anachangia lesoni vizuri, anaimba vizuri, jamani yule kaka anachangia michango vizuri. Uwe, alipoingia ndani kwake hata Idi Amin ana nafuu. Naongea na vijana wa kiume mlioko hapa ambao mko busy, mnasema baba, na umeomba maombi yote, umeweka na ishara zote, umesema oh Jehova, na uko busy busy kweli, maana miaka inasogea, imefika 32, 31, unahitaji Bwana akupatie mchumba. Rafiki yangu uliyeko hapa, omba kibali kwa Mungu. Shida ni moja, Pastor Wesley, wako busy sana kuangalia vitu ambavyo sio vya muhimu. Utasikia anakupangia hapo shepu. Pastor, wale watu wanapenda shepu, shepu namba 8. Asiwe mfupi. Yaani watu wafupi Bwana awatunze. Asiwe mfupi, mrefu, katikati hapo. Asiwe mweusi sana. Namba 8. Mimi nafikiria hiyo namba 8 bwana tumekusika nayo sana. Hivi 7 ikoje? Wewe niwaambie siri. Moja ya mwanamke ambaye alikuwa mzuri. Jamani, hili ninazungumza kwa research, mzuri. Pastor Wesley alikuwa Delila. Yule dada. Mama alikuwa, inasemekana kwamba hata sauti alikuwa nayo ya mapozi. Unajua kuna wengine tuna sauti yani ukiongea. Yaani akiongea akisema halo. Sasa usogeze simu kidogo mbali hivi. Maana ni mwanamke lakini imechanganyika, yani ya kiume na ya kike humo humo, achana hizo sauti zilizounganika, ni hatari. Kwa hiyo Delila, Biblia, naamini historia inasema ya kwamba huyu mama alikuwa mrembo. Ogopa mtu anaitwa Samson ambaye alikuwa mnaziri wa Mungu, mzee wangu. Lakini Samson anarudi anamwambia mama yake, nimepata mchumba huko Wafilisti. Mama anamwambia, wewe hawa watu huko, hawa watu mbona hapana, humu Israeli umekosa mtu. Samson anamwambia mama, nimepata. Huko nataka nikasema mwanangu, chunguza vile sema mama, mimi nimeona mtu. Hivi si mnaelewa Samson alikuwa na mchumba wa kwanza, baadaye akaenda akapata yule mwingine. Hivi mnaelewa yule wa kwanza naye alikuwa mzuri na yule wa pili akamvutia Samson. Leo kama alikuwa kahaba Delila. Ukisoma vizuri kuna historia moja nilisoma nikashangaa sana, sema ya kwamba wazazi wa Samson tangu Samson akiwa tumboni waliambiwa wasinywe pombe, wasitumiwe hivyo vizao hivyo vya mambo ya hizo nani zabibu hizo, kwa sababu maalum Mungu alisema, alikuwa na makusudi maalum kabisa. Kwa hiyo wazazi hawakunywa pombe, hawakutumia mzao wote wa mzabibu, maana Mungu ametoa maelekezo ya kwamba anayekwenda kuzaliwa ni mnaziri wa Mungu. Lakini ngoja nikwambie, ushangae sasa. Nilisoma historia nikasoma, rudia tena nikasema hivi jamani, hizi ni kweli au? Nikasoma nikagundua ya kwamba kumbe Hata Samson akiambiwa niambie siri za nguvu zako, dada jamani, yale ni maviti ya nani kule. Samson akiambiwa niambie siri za nguvu zako, si kwamba Samson alikuwa nazo sawa sawa. Samson alikuwa amelewa, ila wazazi wake walifundishwa na wakamfundisha ya kwamba asilewe, na wao hawakulewa, maana Mungu alisema ya kwamba aliyezaliwa ni mnadhiri wa Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa namwambia funga vifungo. Mwanamke amembembeleza, bwana mimi nakupenda baby, achana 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 muda mwanamume anaitwa baby. Baby nakupenda baby, tulia baby, baby mimi nakuelewa, niambie siri za nguvu zako. Akanyweshwa pombe mara ya kwanza, akaongea uongo mara ya pili, akaongea uongo mara ya tatu, mpaka muda ukafika sasa baby imekuwa nyingi. Biblia inasema kwamba akasogezwa karibu na paja, mwanamume akatulia hapo. Sasa msitaki kudadavua hapo, akatulia hapo. Akiwa ametulia anasema kwa hali hii liwalo na liwe, hapa nitasema tu. Kabla mama sikia, nyoa tu. Nazungumza habari ya wale ambao mnaohitaji kuoa na kuolewa. Rafiki zangu wapenzi wa Bwana, kama hutahitaji ruhusa ya Mungu na hekima ya kimbingu, kuna ambao utakaowaona wazuri kwa macho, lakini mwisho wa siku watakuongoza kumkosea Mungu na upotevuni. Ndio maana kuna habari hii ngumu sana inazungumzwa na roho ya nabii, inasema kuna watu ambao hawataenda mbinguni si kwa sababu walikuwa ni wadhambi sana, mama yangu, si kwa sababu walikuwa wadhambi sana. Nasema hawataenda mbinguni kwa sababu ya wanaume waliowaoa. Kuna watu ambao hawataenda mbinguni si kwa sababu walikuwa ni wadhambi sana, lakini hawataenda mbinguni kwa sababu ya wanawake waliofanyeje, waliowaoa. Omba, omba kibali cha Mungu. Naongea na rafiki yangu uliyeko hapa, baba, mama, una watoto, wewe unamuelewa mtoto wako jinsi alivyo. Mtoto ni mkali, unamuelewa kila siku hapo nyumbani ndiye wa kwanza, lakini yani wadogo zake wakikosea tu kidogo ni kibano, wakija ni maelekezo. Mama hapa unaona huu vimbe huu, kaka alinifinya hapa, unaona hapa alinichapa fimbo, unaona hapa hapa alinipiga na kitu kizito nikatoka damu nikaumia, unaelewa kabisa. Lakini mtoto huyo huyo anayetoa kichapo hivyo nyumbani ndiye siku moja anakuja kukwambia, mama, baba, nimemaliza form 6, nimepata alama nzuri za biolojia, physics na chemistry na mathematics. Baba, nataka kwenda kuwa daktari. Wewe ataua wagonjwa huyo. Na ndio maana mimi napenda wanauliza mtoto, anamwambia hivi, ni kweli umeamua mwanangu? Alafu mama anasikia nakwambia tu muulize Mungu. Mimi kuna madaktari ambao siwaelewi kabisa kabisa na washawahi kunitibu. Yaani kuna mtu mama, yaani kuna mtu aheri sindano kuliko pamba anayokuwekea kuzuia damu. Hiyo ndio yenye maumivu utayasikia ni alafu kumina mtu wa design gani? Uliza kibali kutoka kwa Mungu. Naongea na wazee wakawaamini wachungaji tulioko hapa. Yaani kuna watu wengine kwenye haya makanisa hawafai kuwa wazee wa kanisa hata kama ni pasi itioni. Yaani kuna mtu akiwekwa kuwa mzee wa kanisa lazima mambo yavurugike. Kuna mtu akiwekwa kuwa mzee wa kanisa lazima kwaya ife. Mimi naelewa watu ambao nawaelewa kabisa. Yaani hivyo chaguliwa kuwa mzee wa kanisa pap, mtaa ukaanza kuwa mna migogoro. Maana yeye uzee wake wa kanisa alipochaguliwa, badala ya kufanya kazi pamoja na mchungaji, ndiye akawa wa kwanza kumpinga mchungaji. Jamani, wanakwaya wa Lugalo, mmetoka mpaka huku, hii sio safari ndogo. Mmetoka nje ya mkoa, mnapaita mkoani ni hapa. Mmekuja mkoani sasa. Ila kuna watu ambao yaani mnapochagua mdhamini, naitwa mwenyekiti wa kwaya, kuweni makini. Maana kuna watu wakichaguliwa tu kuwa wenyekiti wa kwaya, yaani hiyo kwaya itateseka. Hapa naona jamani, kwanza jambo la kwanza tuwapeni amina watu wa je, nikasema magaoni hapa Lugalo, jamani, haleluya. Mnaonaje nywele zao? Si mnaona hivi eh? Kuna kibali inayosema tunaokolewa kwa neema. Mkishaipa wenyekiti naishia hapo. Yaani kuna watu rafiki zangu mlioko hapa, yaani wanapochaguliwa Badala ya kutengeneza wao ni lazima tuombe kibali kutoka kwa Bwana. Mtu wa Mungu anaitwa Nuhu akaruhusu muda ukafika, malaika aliyemuingiza akashuka, na aliposhuka akafungua mlango. Alipofungua mlango, wa kwanza kutoka kabisa alikuwa ni Nuhu. Nuhu akatoka. Biblia roho ya nabii inasema ya kwamba akatulia yeye na watoto wake pembeni kidogo, wanaona wanyama wanavyotoka. Akatoka fisi, amini, akatoka chura. Wote hao mnaoelewa. Kuna kitu kilichonishtua kwenye roho ya nabii ukisoma, anasema ya kwamba baadaye wakiwa wametulia akatoka simba. Alipotoka simba akafata chui. Roho nabii anasema ya kwamba Nuhu akamwangalia mtoto wake, watoto wake akamwambia, ehe, maisha yetu sasa kuishi. Sasa hawa wanatoka wale. Basi Biblia, roho nabii inasema ya kwamba lakini hao hao wanyama hao hao alikuwa nao ndani ya wapi? Na ndipo ukisoma roho nabii inasema ya kwamba pale ndani ulikuwa umejaa utukufu wa Mungu na neema yake. Yaani waambie rafiki zangu mlioko hapa, kuna wanadamu katika ulimwengu huu tunaoishi, kuishi nao inahitajika neema ya Bwana. Neema ya Bwana. Kuna wanawake katika ulimwengu huu wameolewa na wanaume fulani, Pastor Wesley, kuishi nao inahitaji neema ya Bwana. Kuna wanaume waliooa wanawake fulani kwenye huu ulimwengu, kuishi nao inahitaji neema